Yes, Percy Muzi Tau amewasili katika kikosi cha Simba Sports Club usiku wa kuamkia leo. Percy Muzi Tau aliyekuwa mchezaji wa zamani wa Al Ahly ya kule nchini Misri tayari yupo ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Kama humfahamu ndugu msikilizaji na mtazamaji, huyu anaitwa Percy Muzi Tau, ni raia wa South Africa. Alikuwa akihusishwa kujiunga na klabu ya Simba. Usiku wa kuamkia leo amejiunga na klabu hiyo. Kwa hiyo kama unavyoona hapo picha zake, kuna picha ambazo alikuwa akiwasili katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi pale Kariakoo jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo Percy Muzi Tau rasmi ni mchezaji wa Simba Sports Club. Kabla tujaenda mbali, ndugu msikilizaji, nikukumbushe tu kwamba hakikisha umesubscribe, lakini pia umeturn on all notification ili usiweze kupitwa na update yoyote ambayo sisi tunakuandalia hapa. Yes. Percy Muzi Tau alikuwa akihusishwa kujiunga na klabu hii ya Simba Sports tangu mwanzo kabisa mwishoni mwa msimu ulioisha, ambapo ilikuwa ni ndio mwanzo ambapo vilabu vilikuwa vikianza kutafuta wachezaji kwa ajili ya kujiandaa na msimu mpya. Kwa hiyo akawa anahusishwa kujiunga na klabu hiyo ya Simba, lakini rasmi ni kwamba amesaini Msimbazi na amejiunga na klabu ya Simba Sports Club. Kwa hiyo muda wowote kuanzia sasa atatambulishwa rasmi na kuwa ni mchezaji wa Simba Sports Club. Huyu ni mchezaji ambaye nafikiri ndugu mtazamaji utakuwa unamfahamu ama ulishawahi kumsikia. Ni mchezaji ambaye amewahi kukipiga katika klabu ya Al Ahly sio muda mrefu tu. Mwaka jana alikuwa katika klabu ya Al Ahly, lakini baadaye akawa ameondoka, amepewa mkono wa kwaheri kwa sababu Al Ahly ni klabu kubwa. Al Ahly ni klabu ambayo inahitaji mchezaji awe na uwezo unaopanda sio kushuka. Kwa hiyo nafikiri sababu ambayo ilimfanya Percy Muzi Tau kuondoka pale ni labda kiwango chake kilionekana kushuka, kwa sababu Al Ahly pale unapokuwepo ni tofauti na vilabu vingine. Mikataba ya Al Ahly, unaposaini mkataba na Al Ahly, unasaini mkataba kwamba kiwango chako kikishuka tu basi mkataba wako unakuwa umeishia hapo. Ndio maana unaona baadhi ya wachezaji wameshawahi kujiunga na klabu hiyo, lakini mwisho wa siku wanaishia tu kurudi, kama mfano kama Luis Miquissone ambaye alitoka hapa Simba akiwa na kiwango kizuri, lakini alipofika kule akawa amefanyiwa figisu, amenyimwa namba, akawa hapewi nafasi ya kucheza uwanjani, kiwango chake kikashuka. Kwa hiyo mwisho wa siku akawa amepewa mkono wa kwaheri. Kwa hiyo kwa Percy Muzi Tau sijui ilikuwa hivyo, lakini ni kwamba kama alipewa mkono wa kwaheri, it means kwamba labda klabu iliona kama haiwezi kuendelea naye. Kwa hiyo alivyotoka Al Ahly akawa ameelekea kule nchini Vietnam, ambako alijiunga na klabu ya kule nchini Vietnam na kusaini mkataba wa miezi 4, ambako mkataba wake umeisha mwezi ulioisha. Kwa hiyo amejiunga rasmi na klabu ya Simba Sports Club ya Dar es Salaam Tanzania. Kwa hiyo tutegemee kumuona Percy Muzi Tau katika msimu ujao wa 2026 2027 katika viunga vya Kariakoo jijini Dar es Salaam. Huu ni mwendelezo wa klabu hii ya Simba kufanya usajili wa maana kwa maana kuna watu wamekuwa wakibeza kwamba Simba haijafanya usajili, kwamba Simba itafungwa sana na Young Africans. Na ikumbukwe tu kwamba mchezaji wa Young Africans ambaye alitambulishwa kwa mbwembwe sana, usajili wake ulitambulishwa kwa mbwembwe usiku wa kuamkia leo kama ilivyokuwa kwa Percy Muzi Tau. Hata kwa mchezaji wao Peter Shalulile ndio siku ambayo ameingia hapa nchini, ndio siku ambayo ameingia hapa Dar es Salaam Tanzania. Nafikiri kama ulishuhudia ama umetazama kwenye mitandao ya kijamii umeona jana ndo amefika Dar es Salaam Tanzania. Lakini pia kwa Percy Muzi Tau naye pia amefika Dar es Salaam Tanzania, lakini ufikaji wao umekuwa tofauti. Percy Muzi Tau alifika lakini hakuwa public.
Kama ilivyokuwa kwa Peter Shalulile. Peter Shalulile alifika nafikiri Young Africans kama walikuwa na mkutano wa Rono, kwa hiyo akawa ametambulishwa rasmi kwa sababu alisaini mkataba lakini alikuwa hajatambulishwa. Kwa hiyo usiku wa jana ndio usiku ambao amefika, lakini kwa Percy Muzi Tau bado hajatambulishwa. Nafikiri anaweza akatambulishwa siku ya Simba Day ama hizi siku za karibuni, tungoje. Cha kufanya wewe ni kuendelea kuitegea sikio chaneli yako pendwa ya Goja Media, kwa maana hapa ndo sehemu pekee ambako utapata taarifa na tetesi na habari ambazo zina pick up ama zina trend kwenye mitandao ya kijamii. Lakini hapa ndio sehemu pekee utapata taarifa kuhusu klabu yako, lakini maendeleo ya klabu yako, usajili ambao timu yako pendwa ya Simba Sports Club imefanya kuelekea msimu mpya wa 2026 2027. Nikutoe hofu ndugu mwana Simba kwamba Simba Sports Club wamefanya usajili. Kwa hiyo achana na maneno ya mtaani kwamba Simba hawajafanya usajili wa kutosha. Usishituke na Shalulile, kuna wachezaji wanakuja, kuna wachezaji wapo tayari. Kwa hiyo tusubiri siku ya Simba Day, nafikiri ndio itakuwa final, ndio tutaweza kujaji kikosi cha Simba kwamba adu hichi kikosi kitatufikisha popote. Lakini sio sasa hivi, kwa maana kuna usajili ambao unafanywa kimya kimya kutokana na upinzani uliokuwepo wa jadi kati ya hivi vilabu vyetu viwili vya Simba pamoja na Yanga. Kwa hiyo taarifa ambayo imetufikia ndo hiyo, na mimi nikaona sio mbaya nikishare na nyie wapenda soka, lakini pia mashabiki wa Simba Sports Club. Mimi ni Goja Media, mpaka wakati mwingine, lakini unaweza ukatuwekea komenti yako hapo kwenye comment section ukatuambia kwamba unauonaje ujio wa Percy Muzi Tau katika kikosi hiki cha Simba Sports Club. Anakuja kuongeza kitu au itakuwaje? Tuambie, halafu na sisi tutakuja kuruka na komenti yako kwenye next update. Bye bye.